Bwana Yesu asifiwe. Kutabiriwa kwa Yesu Agano la Kale, kama tulivyoona kwenye video ya kwanza, kumegawanyika katika vipengele vinne. Tumeangalia nabii ambazo zimezungumzia kuzaliwa kwa Yesu, tukaangalia nabii ambazo zimezungumzia huduma ya Yesu. Na leo tutatazama nabii ambazo zimezungumzia kifo na kufufuka kwa Yesu, lakini pia nabii zinazozungumzia kazi au nafasi ya Kristo katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kipengele cha tatu tutaangalia kwamba nabii mbalimbali zilizotabiriwa Agano la Kale zinazozungumzia kwa habari ya kifo na kufufuka kwa Yesu. Tukiangalia kwa habari ya jambo la kwanza, Kristo atakuwa mwanakondoo wetu wa Pasaka. Kristo atakuwa mwanakondoo wetu wa Pasaka. Kusoma Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 mpaka 27. Kutoka 12:21 mpaka 27. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Utasoma hii inaendelea kuzungumza jinsi ambavyo Pasaka inatakiwa iwe na jinsi ambavyo mambo yote yakaenda. Sasa ukisoma huu unabii wa kwa habari ya Pasaka, jinsi ambavyo itakavyokuwa, tunakuja kuona inazungumzwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Unabii wa pili unasema kwamba kama mwanakondoo wa Pasaka hata mfupa mmoja wa Kristo haukuvunjwa. Kama vile mwanakondoo wa Pasaka ambavyo hakuvunjwa, na hata mfupa wa Kristo hata mmoja haukuvunjwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 46, Biblia inasema hivi: na aliwe ndani ya nyumba moja, usiichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote, wala msivunje mfupa wake uwao wote. Kwa hiyo utasoma hii kama tulivyosoma sura ya 12 kwa habari ya Pasaka, maelekezo yalitoka kwamba hawa wanakondoo watakaochinjwa, ambayo ndio Pasaka ya Bwana, wamepewa maelekezo ya kufanya damu yake waifanye nini, mifupa wasivunje, wafanye nini, waleje hiyo nyama na kadhalika. Sasa anaambiwa mfupa wasiuvunje kwenye mstari wa 46 kama tulivyosoma, anasema na aliwe ndani ya nyumba moja, usiichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote, wala msivunje mfupa wake uwao wote. Sasa tunasoma kwenye kitabu cha Yohana, unabii unatimia huku kwenye kitabu cha Yohana, Yesu alivyokuwa msalabani. Yohana sura ya 19 mstari wa 31 na 36. Biblia inasema hivi: basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa amesema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye aliyemchoma. Bwana Yesu asifiwe. Unabii unatimia tangu kitabu cha Kutoka. Unabii mwingine unasema Yesu atainuliwa juu na kila atakayemtazama ataishi. Yesu atainuliwa juu na kila atakayemtazama ataishi. Kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 9. Hesabu 21:9, Biblia inasema hivi: Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Tukisoma kitabu cha Yohana, na inasadikika kitabu cha Hesabu kimeandikwa miaka mingi kabla ya Kristo, takriban miaka 1400 mpaka 1200 hapo, 1400 mpaka 1200 hapo, ni miaka mingi kabla ya Yesu. Kwa hiyo tuangalie kwenye Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 18, Biblia inasema hivi: na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine unasema kufufuka kulitabiliwa. Kufufuka kulitabiliwa. Kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 23 mpaka wa 27, Biblia inasema, laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele, kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu utazimia ndani yangu. Soma katika kitabu cha Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5 mstari wa 24 hata wa 29. Biblia inasema hivi: amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. 27. Naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa kufufuka kulitabiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, watapiga kura kwa ajili ya vazi la Yesu. Watapiga kura kwa ajili ya vazi la Yesu. Ukisoma Zaburi ya 22 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Ukisoma unabii huu unatimia, tunaweza tukaona pia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 19, Yohana sura ya 19 mstari wa 23, 24. Yohana 19 23, 24. Biblia inasema hivi: nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatoa mavazi yake wakayafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipige kura iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari.
Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine unasema Masihi atakuwa kimya mbele ya washitaki wake. Masihi atakuwa kimya mbele ya washitaki wake. Tukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 38, Zaburi ya 38 12 13. Zaburi ya 38 12 13, Biblia inasema hivi: nao wanaotafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Lakini kama kiziwi sisikii, nami ni kama bubu asiyefumbua kinywa chake. Mathayo sura ya 27 mstari wa 12 na 14. Biblia inasema hivi: lakini aliposhitakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Asijibu hata neno moja, hata liwali akastaajabu sana. Unabii mwingine unasema mpakwa mafuta wa Mungu hataona uharibifu. Mpakwa mafuta wa Mungu hataona uharibifu. Zaburi ya 16 mstari wa 9 mpaka 11. Zaburi ya 16 mstari wa 9 mpaka wa 11, Biblia inasema, kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Matendo ya Mitume sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 31, Biblia inasema hivi: yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Kwa hiyo mpakwa mafuta wa Mungu hataona uharibifu. Unabii mwingine unasema Masihi atasalitiwa na yule aliye karibu naye. Masihi atasalitiwa na yule aliye karibu naye. Ukisoma Zaburi ya 41 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Yohana 13, Yohana 13:18, Biblia inasema hivi: sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine unatoka katika kitabu hicho hicho pia cha Zaburi unaosema Kristo kugawa vipawa. Kristo kugawa vipawa. Zaburi ya 68:18. Zaburi ya 68:18 inasema hivi: wewe umepaa juu, umeteka mateka, umepewa vipawa katikati ya wanadamu, naam hata na wakaidi, Bwana Mungu akae nao. Unabii huu umetimia kwenye kitabu tunaweza kuona kwa Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 na kuendelea. Biblia inasema hivi: lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake nini, kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kufahamu sana Mungu, mwana wa Mungu, Hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo akagawa vipawa. Unabii mwingine unasema kiu ya Kristo itamalizwa na siki na sifongo. Kiu ya Kristo itamalizwa na siki na sifongo. Ukisoma Zaburi ya 69:21, Biblia inasema wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Mathayo 27:34. Mathayo 27:34. Biblia inasema hivi: wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Unabii mwingine unasema Masihi atashinda kifo. Masihi atashinda kifo. Soma kitabu cha Isaya sura ya 25, Isaya sura ya 25 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema hivi: naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 54, Biblia inasema hivi: basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Mauti imemezwa kwa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na unabii wa mwisho katika eneo la kifo na kufufuka kwa Kristo inasema Masihi atadhihakiwa. Masihi atadhihakiwa. Kitabu cha Isaya sura ya 50, Isaya 50 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: naliwatolea wapigao mgongo wangu, na wang'oao ndevu mashavu yangu, sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Mathayo 27, Mathayo 27 30 na 31. Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampigapiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha mwisho cha kuangalia nabii au utabiri mbalimbali uliotoka katika kipindi cha Agano la Kale kwa habari ya Yesu Kristo ni kipengele kinachosema kazi na nafasi ya Yesu katika kanisa. Kazi na nafasi ya Yesu katika kanisa. Unabii wa kwanza unaozungumzia kazi na nafasi ya Yesu katika kanisa unasema Mungu atamuinua kuhani mwaminifu ambaye huyafanya mapenzi ya Mungu. Mungu atamuinua kuhani mwaminifu ambaye huyafanya mapenzi ya Mungu. Tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 35. Biblia inasema hivi: nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyonayo katika moyo wangu na katika nia yangu. Nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Bwana Yesu asifiwe. Unabii huu unatimia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 17. Waebrania sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine unasema Masihi atahukumu ulimwengu kwa haki. Masihi atahukumu ulimwengu kwa haki. Zaburi 9 mstari wa 7 hata wa 10. Zaburi 9 mstari wa 7 hata wa 10 anasema, bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu, naye atahukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili. 9. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Kwa hiyo Bwana yeye atahukumu, au Masihi atahukumu ulimwengu kwa haki. Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 31. Sura ya 17 mstari wa 31, Biblia inasema hivi: kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine unasema Masihi atakuwa na mamlaka yote juu ya hukumu. Masihi atakuwa na mamlaka yote juu ya hukumu. Isaya 22:22. Biblia inasema hivi: na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Bwana Yesu asifiwe. Unabii mwingine unasema Masihi atamwaga roho wake. Masihi atamwaga roho wake. Masihi atamwaga roho wake. Isaya 44 mstari wa 3. Isaya 44 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Inatimia kwenye Yohana 16 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Roho huyo Mtakatifu ambaye ni msaidizi, anazungumza kwa mistari ya juu pale kwamba huyo msaidizi ndio Roho Mtakatifu. Na unabii wa mwisho unasema kwamba Masihi atatuingiza katika agano jipya. Masihi atatuingiza katika agano jipya. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 31 na mstari wa 31 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Inatimia kwenye kitabu cha Mathayo 26, Mathayo 26:28 inasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Masihi atatuingiza katika agano jipya. Kwa hiyo agano jipya ni pale Kristo anapomwaga damu, alipokufa msalabani, tukaingia rasmi kwenye agano jipya. Kwa hiyo Masihi huyu atakayemwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi ametuingiza kwenye agano jipya. Tumesoma unabii ambao umesemwa kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31, na ukitafuta kujua kwamba Yeremia alikuwa katika nyakati gani Katika Agano la Kale kabla ya kuzaliwa kwa Yesu katika mwili ilikuwa ni miaka 640 mpaka miaka ya 586 hapo. Miaka ya 600 mpaka ya 500 hapo Yeremia alikuwako. Kwa ni miaka mingi unabii huu umetoka kabla ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa ajili ya kipengele hichi cha somo letu kinachozungumzia unabii juu ya Kristo Yesu, nabii mbalimbali ambazo zilitabiriwa tangu Agano la Kale kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, kwa habari ya huduma ya Yesu, kifo na kufufuka kwa Yesu, lakini kazi au nafasi ya Kristo katika kanisa. Mungu akubariki, endelea kubarikiwa. Mungu akuongoze na kupigania katika yote, katika jina la Yesu. Amen.